Kanisa. I honor the anointing that is upon our man of God, Prophet Isaiah. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nashukuru jana sikupata chance ya kushuhudia ibada ya jana. Ila jana macho yangu yalifunguka nikaona the spotlight of heaven. Nashindwa kuelezea vizuri, but the spotlight of heaven.
Taa za mbinguni.
Kwa taa za mbinguni zilikuwa zinamulika mahali hapa. Walikuwa wanatuangalia. Macho yangu ya rohoni yalifunguka nikapata chance ya kuona hicho kitu. Mbali na hapo kuna ushuhuda ambao ni kuna baadhi ya watu niliwashuhudia, ila Roho wa Bwana aliniambia siku ya Jumapili ushuhudie. Hichi ni kitu ambacho kuna rafiki yangu alikuwa anaongea na mwenzie kwenye simu. Mwenzie alikuwa anapitia changamoto kwenye ndoa yake. Mume wake alikuwa ameondoka nyumbani, amehama kabisa. Kuna baadhi ya maprofetess hapa niliwashuhudia. Mume wake alikuwa amehama, amehamia kwa kahaba na yeye anamjua hadi jina, amehama kabisa na ameshamwambia tuachane. Akawa anapitia frustration, hawezi kuomba, hawezi kufanya. Sasa mimi nilikuwa pembeni, ndo baadaye akaniambia tumuombee, akanipa simu nikaongea naye. Nilipoongea nikamwambia mbona hicho ni kitu kidogo sana. Akaniambia kweli inawezekana? Nikamwambia ndio. Na mimi man of God baba alivyokuja da Prophetess Diana akaniambia baba ana malaika mpya anaitwa Ragion. Nikasema sijawahi kumtumia malaika wa baba mpya. Nikasema sasa it is a time I'm going to use malaika wa baba. Nikasema malaika Ragion wa baba yangu under the anointing of my man of God Prophet Isaiah, nakutuma nenda kamlete. Nikamwambia mume wako anaitwa nani? Akaniambia Paul. Nenda kamlete Paul kwa Ruth. Akaniambia kweli inawezekana? Nikamwambia ndio, yani tayari imeshatokea. Akaniambia ndani ya muda gani? Nikamwambia haitozidi siku 2. Hata mimi to my surprise, usiku huo huo mume wake alirudi. Usiku huo haikuchukua hata hizo siku 2. Nikamwambia nilimwambia haitozidi siku 2. Maka alipokuwa ananiuliza sasa hatarudi baada ya muda gani?
My daughter, wait. Don't rush us.
Usitukimbize.
Amen.
Amen.
I want to learn something.
Nataka kujifunza kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipo na kanisa.
Amen.
Nataka nijifunze kitu. Ni rafiki yako?
Sio rafiki yangu, rafiki wa rafiki yangu alikuwa anaongea naye kwenye simu.
Ni rafiki wa rafiki yako.
Mimi nikawa pembeni.
Walikuwa wanaongea kwenye simu.
Ndio akasema tumuombee.
Ukasikia story.
Ni ehe. Nilipompa simu sasa na mimi ndo akanielezea. Maana aliposema tumuombee nikasema okay. Akajikuta tu aliposema tumuombee mimi nikasema sitaki. Akasema rafiki yangu akaniambia asijue kama unajua. Lakini ghafla akajikuta ananielezea sasa.
Okay.
Ananielezea niombee hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa akajielezea. Kwa hata simjui.
Lazaro, fix this mic.
Huyo sijawahi kumuona, najua tu jina lake Ruth. Na for the first time nimeunganishwa naye alikuwa na hiyo changamoto na ni kwenye simu, yeye yuko Mbeya.
Okay. Mwenye mume yuko Mbeya.
Ndio.
Wewe ulikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Mume alikuwa Mbeya.
Ndio.
Haumfahamu.
Simjui hata.
Nini kitokea binti yangu?
Mimi tu alivyoniambia changamoto nikamwambia kitu kidogo sana, nikamwambia Mungu anaweza, unamwamini Mungu anaweza? Akasema yani hata na kuomba alikuwa amefika sehemu hata kuomba na anashindwa. Nikamwambia sisi tunaomba leo.
Ndio.
I just started speaking in tongues, nikaanza kunena kwa lugha pale niko na yule mwenzangu, lakini baadaye nikamtuma Malaika Ragion.
Ndio.
Nikamwambia Malaika Ragion, go kamlete Paul kwa nini, alafu nikasema Reviel, restore that marriage. Maana najua Reviel kazi yake ni kurejesha.
Yes.
Kwa hiyo ndio maombi niliomba. It was tena nilikuwa nimekaa kwenye ukumbi, hata anaongea na simu nilikuwa nimesimama. Ulikuwa ukumbi wa harusi uko hapo, mimi nimesimama barabarani. I have to stand barabarani kuongea naye kwenye simu na ku release angel. Sio nimekaa na sali sijui nyumbani, nimesimama barabarani nikatuma malaika akaenda. Usiku huo huo, na ilikuwa ni saa 1 usiku. Ananiambia changamoto yake ilikuwa saa 1 usiku. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Mbali na hapo mume wake alikuwa amerudi, mume wake akarudi sasa akaniambia ninamshangaa Mungu.
Ngoja. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tunataka tuende kwa vituo. Amen. Mume wake alirudi muda gani?
Mume wake alirudi usiku huo, hakuniambia saa ile tumeomba naye ilikuwa saa 1 usiku, giza tayari limeshafika.
The same night.
Usiku huo huo mimi nilimwambia, kwanza alivyoniuliza nikawa najiuliza, nimwambie muda gani?
Aya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza binti. Ngoja. Ngoja.
Ananiuliza.
Ngoja. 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 Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kitu, amen. Nataka tujifunze kitu. Kwamba tunaposema we are angelic
Tunaposema sisi ni wa kimalaika
inaleta maana. Amen.
Biblia inasema usimwambie mtu ninayo imani bila matendo, si ndio?
Amen.
Nionyeshe imani kwa njia ya matendo, nitakuamini. Usiniambie you have power isiyoonekana. Usiniambie mimi ni mtu wa Mungu mkuu kwa sababu nina kanisa kubwa. Nionyeshe udhihirisho wa mambo mawili matatu, si ndio? Pita kwenye mambo mawili matatu ya udhihirisho wa nguvu ya huyo Mungu wako mkuu. If you don't have that,
Kama hauna hiyo, wewe ni mdogo rohoni.
you are too small in the spirit. You are too small.
Wewe ni mdogo sana.
Huyu ni binti yangu, si ndio?
Amen.
Ambaye hakujua kama mimi nina malaika mpya. Haina maana ya kwamba ndo aliumbwa siku hiyo. Yaani mbingu ziliachilia wiki moja iliyopita kwa huyo malaika kuja kwangu. Amen.
Amen.
Akasikia habari ya malaika kwamba baba ana malaika mpya. Okay, let me test this.
Ngoja nimjaribu huyu malaika.
Si unanielewa?
Amen.
Kama tu ufunuo. Na akaomba kwa mtu ambaye hamfahamu. Distance ni Mbeya. Yaani hata kama kwamba si chachu, unanielewa?
Amen.
Alafu baada ya kuomba maombi under the anointing of my father,
Chini ya mafuta ya baba yangu, Malaika Ragion,
Angel Ragion, do A B C.
fanya ABC.
So, wewe ungewaambia kwa ametoka Yesu. Tuingie kwenye maombi ya siku ngapi?
3.
Tutafute mlima. Wanaombeaga mlima upi? Si ndio? Ni mlima gani wanaingia kuomba?
Amen.
Niamini mimi Wakristo ndio wanafanyaga hivyo. Usijifanye umeacha. Sisi sote ni walokole tunajua. Amen.
Amen.
So baada ya kuomba naye kwa muda wa dakika chache, usiku ule ule, you see, yeye aliongea kwa muda wa siku mbili. Alijaribu kupima kwa sababu hakuwa na uwezo hakuwa na udhihirisho wa yule malaika, hajawahi kumuona. Akasema hebu ngoja nimpime huyu malaika kwa muda wa siku ngapi?
2.
Akasema no, you are too slow my daughter.
Uko taratibu sana binti yangu.
Nitafanya kazi hii kwa usiku huu, the same night.
Usiku huu.
Alikuwa haishi na mke wake kwa muda gani?
Sikumuuliza hilo swali ni kwa muda gani.
Lakini inaonyesha mtu huyo, Biblia binti yangu anasema mtu huyo aliomba maombi mpaka akachoka, si ndio? Alianza kukata tamaa ya kumwamini tena kwa sababu ya maombi, si ndio?
Alishaomba kwa watumishi pia.
Kwa watumishi, sio yeye tu, man of God.
Kuna watumishi ambao waliombea.
Na ikashindikana. Alafu my daughter akatamka neno ikawa, waambie they are too small.
Amen. Wao ni wadogo sana.
They are too small.
Ni wadogo sana.
The same night mume akarudi usiku, unajua ni aibu.
Usiku huo huo.
Alihamia kwa kahaba. Kahaba akaachwa usiku. Unajua, unaelewa?
Amen.
Ni bora mwambie unajua kesho nataka nikawasalimie nyumbani. The same night.
Usiku huo huo.
Unajua yule kahaba alikuwa amejiandaaje kwa ule usiku? Alafu akaachwa katikati ya usiku. Yeah? Malizia.
Basi akanipigia simu kesho yake akaniambia, maana alinitafuta mimi kawaida muda mwingine inakuwa ngumu kupokea. Kesho yake asubuhi ndo akaniambia, yani usiku ule ule alikuja akamshangaa, akasema namshangaa huyu Mungu. Ila akaniambia amefika lakini akalala sebleni. Nikamwambia, akasema yani sipendi, natamani tuongee, maana ulikuwa hataongea, akasema alimblock kwenye simu kote. Kote, yani kamblock mke wake. Kamblock kote kote kwenye simu kwenye nini.
Mume alimblock mke.
Alimblock mke ndio.
Si unanielewa church?
Nikamwambia basi tuombe tena, Mungu anaye tena. Muda huo ilikuwa mchana vile vile, nikamwambia kuna malaika special kwa ajili ya ndoa. Kila mtu mwenye ndoa Mungu anamwasai na mimi hapa mimi specifically najua kwamba kuna malaika. Nikasema naachilia malaika wanahusika na masuala ya ndoa, wamfanye mume wake waongee naye. Na hiyo ku unblock, nikamwambia sasa mimi nikamwambia hivi, tumia nguvu ya kinywa, tamka unachotaka. Mimi ninachojua nguvu na mauti na uzima hapo katika uwezo wa ulimi.
Yes.
Nikamwambia speak what you want. Hapo nilimpa assignment mwenyewe ya kwamba atamke anachokitaka. Oh, nikamwambia atamke mume wako kama amekublock, tamka aku unblock. Uko chooni, uko wapi, tamka unachotaka.
Unatembea, tamka sasa hivi. Nikamwambia atamke, na mimi nikatuma malaika na tena nikamtumia reveal tena, restore that marriage. Kwa alikuwa anasema najisikia vibaya, amerudi, ila kwa for 2 days alilala sebuleni. Baadaye akasema akamunblock kote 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 kote, akaja akamuomba msamaha, mke wangu naomba unisamehe. Yule dada hata alinitumia offerings, sikutegemea. Akatumia mpaka sadaka.
Mshangilie Bwana Yesu.